On property. But when should you buy? How do you know you're getting a good deal? And is there ever a good time to sell?
You never go wrong with real estate.
Go wrong on paint, when you go wrong on lighting, that's it, you're done. But when you go right on painting and the paintwork, and you go right to the lighting, it depends also with the setup. So you can do a lot of lighting at a wrong setup.
Now the county government comes in and says that you have developed in a place that you should not go this way, and the county decides to demolish. Where do you run?
On The Realtor, we don't just showcase the latest properties, we also focus on topics affecting the real estate industry so you know what to do and when to do it. Catch The Realtor every Tuesday at 6:30 p.m.
Na mtazamaji, siku zote wanasema jina la mtu ni mtu, inategemea usemi huo utautafsiri namna gani. Kila mtu ana jina lake. Jina langu ni Paul Kirobi kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Imebakisha dakika moja hivi kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka katika chumba cha matangazo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kwa sasa wacha tupate vidokezo. Takriban watu watatu waripotiwa kufariki katika maandamano ya Azimio Jumatano.
Nimesikia mlango tear gas. Ilikuwa mingi kwa nyumba.
Maandamano yaathiri biashara jijini Nairobi.
Saa kufuga kazi ndio tunaona inatuharibia biashara.
Huku baadhi ya maeneo nchini yakiendelea na shughuli za kawaida. Na serikali yakashifu maandamano, Azimio nayo ikisema maandamano ya leo yamefaulu. Unafuatilia matangazo kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara kwa mara nyingine anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Mtaa wa Kibra ambao ndio ngome yake kinara wa Azimio Raila Odinga ulikuwa uwanja wa makabiliano makali kati ya polisi na vijana ambao walitaka kukusanyika katika uwanja wa Joseph Kang'ethe ili kuhutubiwa na Odinga. Polisi hata hivyo walizuia vijana hao ambao vilevile walikuwa wanataka kuingia barabara ya Ngong. Hali ya nipe nikupe vilevile ilitazamiwa Mathare na Kamukunji ambapo polisi walizuia vijana kufika jijini Nairobi.
Mtaa wa Kibra katika eneo la Woodley karibu na uwanja wa Joseph Kang'ethe kuelekea hadi kwenye vitongoji upande wa reli ulikuwa uwanja wa makabiliano makali kati ya polisi na vijana waliowarushia polisi mawe. Polisi nao wakawajibu kwa vitoza machozi na kuwazuia kuingia barabara ya Ngong pamoja na uwanja wa Joseph Kang'ethe Ambapo vijana hao walikuwa wakusanyike wakimsubiri kinara wa upinzani Raila Odinga. Na hapa hali ikawa nipe nikupe, mawe, vitoza machozi na mguni ponye, polisi wakilazimika kuitisha msaada zaidi wa vitoza machozi, maji na nyongeza ya nguvu ili kurudisha vijana nyuma waliojawa na ghadhabu. Hivi ndivyo hali imekuwa siku nzima kuanzia saa 4 asubuhi, hali ya nipe nikupe, polisi na wale vijana wakiandamana na kukabiliana. Juhudi za polisi kuwarudisha vijana nyuma zilisababisha hali ya utulivu katika barabara ya Ngong na hatimaye jijini Nairobi, ambapo hali ya utulivu ilisalia licha ya wafanyabiashara wengi kufunga biashara zao. Apol Kamau, TV47.
Naam, na kwenye taarifa nyingine sawa ni na hiyo ni kwamba Jumatano jiji la Nairobi lilisalia mahame, wenyeji wanafanya biashara pamoja na wafanyakazi wa kampuni kadhaa na wale wa afisi za serikali wakisalia makwao kwa hofu ya vurumai kuibuka kufuatia wito wa mrengo wa upinzani kuitisha maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Mwege William alipiga kambi katikati mwa jiji la Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Barabara ya Tom Mboya, idadi ndogo ya watu, msongamano wa magari. Kinyume na desturi jijini Nairobi, hii ndio iliyokuwa taswira Jumatano, mwenyeji angedhani ni Jumapili. Biashara nyingi jijini zikisalia kufungwa, chache zikistahimili hofu ya kusambaratishwa kwa shughuli zao na waandamanaji, kama ilivyoshuhudiwa wiki jana, ambapo baadhi ya wanabiashara walipoteza mali yao ya dhamana isiyojulikana na watu waliodaiwa kuwa miongoni mwa waandamanaji. Isaac Mutahi ni mmoja wa wanabiashara jijini Nairobi ambaye hakutishika na athari za maandamano. Mutahi akifungua biashara yake kama ilivyo ada.
Nimefungua biashara leo juu kuna bills nataka kulipa na nategemewa kwa nyumba, niko na mambo mingi nataka kufanya, nataka kulipa rent, nataka kulipa school fees.
Mutahi akieleza kuwa alilazimika kufunga biashara yake katika maandamano ya awali, hatua iliyoathiri mapato yake.
Sasa kufunga funga kazi ndio tunaona inatuharibia biashara.
Katika barabara ya Moi Avenue katikati mwa jiji la Nairobi, tunazungumza na mwanabiashara Amos Kamau, naye akiendesha biashara yake angalau kuchuma riziki ya siku.
Tusipofanya kazi, tunaendelea kujifinyiria sisi wenyewe kuona kwamba gharama ya maisha itaenda juu kwa sababu hatufanyi kazi. Lakini tukiamua tufanye kazi, mambo hapo mbeleni itajifungulia yenyewe, na ni zamu yako utoke ufanye kazi.
Mutahi, Kamau na wote tuliozungumza nao wakitoa wito mmoja kwa viongozi kutoka serikalini na upinzani.
And the clarion call for each and every citizen is there be some political agreements. The warring parties should meet and decide on a positive path forward.
Sisi tumechaguana, tumechagua wabunge, tumechagua magavana, tumechagua rais. Wao wape nafasi waende waongee.
The politicians, they should just sit down with the opposition and talk.
Biashara nyingi zikitatizika siku ya Jumatano, wenyeji wa Nairobi wamesalia kutazama kama hali hii itabadilika licha ya upinzani kutangaza siku tatu za maandamano. Mwigi William, TV47.
Na mtazamaji, na tukiachana na taarifa yake Mwige William, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amezindua mradi wa usambazaji maji eneo la Ainamoi katika kaunti ya Kericho, ambapo mradi wa maji wa Kimugu uligharimu takriban shilingi bilioni 1.2, ambapo utaimarisha usambazaji wa maji katika maeneo bunge matatu eneo hilo. Chichi Josephine na taarifa kwa kina.
Vijana wa Kericho, mko tayari?
Akizungumza na wakazi wa Kericho, Rais William Ruto alisema mradi wa maji wa Kimugu utakaogharimu shilingi bilioni 1.2 utaimarisha usambazaji wa maji katika maeneo bunge matatu na utapunguza uhaba wa maji unaoendelea kushuhudiwa katika mji wa Kericho na vituo vya biashara vya kaunti hiyo.
Haya basi, makofi kwa rais akiwa amezindua
mradi huo ambao ulijengwa na serikali ya kaunti ya Kericho kwa ushirikiano na serikali kuu utasambaza lita milioni 13 za maji kila siku.
Hapa Kericho, mbali na hii maji hapa ya Kimugu ambaye tumetumia zaidi ya bilioni 1.200,000, tuko na mpango awamu ya pili ya 1.4 billion ambayo tunaanza tena saa hizi.
Tupange maji ambayo itatoka kule Itare itaenda Litein, na pia tutapanga sewage ya hapa Kericho Town.
Aidha, ni mradi unaotarajiwa kupunguza uhaba wa maji unaoendelea katika mji wa Kericho na maeneo yake.
Ilikuwa ni mpango yetu ya 2017, lakini ile maneno ya handshake ilikuja ikakoroga mambo ya mpango yetu ya maji mpaka ikaharibika.
Gavana wa Kericho Eric Mutai alisema mradi huo wenye bomba la kilomita 50 utasambaza maji safi ya bomba kwa zaidi ya familia 200,000 katika maeneo bunge ya Ainamoi, Belgut na Kipkelion Mashariki.
Na mimi kama governor, I'm the happiest man today because the issue of water will be sorted in our towns.
Rais William Ruto pia alizindua miradi ya maji ya Duka Moja na Kimugu.
Saa hizi nikiongea na nyinyi, tayari kati ya zile dams 57 tulikuwa nayo katika mpango ya Jubilee, sasa tumetangaza 33 of them tayari tumetangaza kandarasi.
Harambee! Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Kericho watusaidie kufanya hiyo mpango ya housing.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kwa mara nyingine polisi mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia wamelaumiwa pakubwa kwenye utendakazi wao wa kukabiliana na waandamanaji. Hii ni baada yao kuwakabili baadhi ya wanahabari waliokuwa tayari kufanikisha majukumu yao. Mwanahabari wa kituo cha Milele FM Richard Saka alijikuta kwenye njia panda baada yake kukamatwa na kulazimishwa kufuta picha zote alizokuwa amerekodi kwenye simu yake kisha kuachiliwa muda mfupi. Juhudi za waandamanaji kuendeleza maandamano yao ziligonga mwamba baada yao kufurushwa kutumia vitoza machozi, huku baadhi yao wakiapa kuendeleza harakati zao za upinzani kwa serikali.
Akisema akipitisha serikali yake ikipita, yeye sasa anaenda kukua nini? Anasema kazi kwa vijana. Kuna kazi vijana wamepata? Hakuna. Wamama walidanganywa watapewa mpaka mboga. Kuna mboga? Hakuna. Kuanzia leo, na ninawaambia na ninawahakikishia, mtu ambaye ataongea juu ya Raila Amolo Odinga, huyo mtu amechanganyikiwa.
Wajue hivi, walisema ati ni dakika moja kupata kura, lakini ni dakika 2 kutoka kazi.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waandamanaji katika maeneo mbalimbali wamelalamika kwamba polisi wametumia nguvu ya kupita kiasi katika maandamano ya siku ya leo, ambapo takriban watu watatu wameripotiwa kufariki dunia, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Katika maandamano ya leo, takriban watu watatu wameripotiwa kufariki dunia katika maeneo mbalimbali. Hapa ni kaunti ya Migori, wajeruhi wakikimbizwa hospitalini baada ya kudaiwa kupigwa risasi. Huyu hapa akisema nyumba yake ilirushiwa kitoza machozi alipokuwa akitayarishia familia yake kiamsha kinywa.
Nimesikia mlango pup. Kustuka hivi, giza imejaa kwa nyumba. Tear gas ilikuwa mingi kwa nyumba. Alafu sasa hao watoto wameanza kulia. Nikachukua watoto.
Aidha, wanaume hawa wanadai kupigwa risasi katika eneo la Oruba mjini Migori. Wakazi wa Migori wakilalamikia utumiaji wa nguvu kuwakabili waandamanaji.
Wametuua, wametupiga marisasi, wametupiga matear gas, wamekataa ya kwamba tuwezi ingia CBD tukafanya maandamano ya amani. Sisi kila wakati tunafanya maandamano ya amani.
Kwingineko katika kaunti ya Makueni, hali tete ilishuhudiwa, waandamanaji wakiteketeza magurudumu na kulemaza uchukuzi. Polisi nao wakaingilia kati na kutumia vitoza machozi. Mtu mmoja amefariki kutokana na majeraha ya risasi, huku mwingine akiuguza majeraha ya risasi ya mkono katika hospitali ya Makueni. Aidha, kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu polisi akisema wanatumia nguvu kupita kiasi, akitaja kisa cha mtoto Lovik Anyondi Ndaregwa ambaye alipigwa risasi mguuni.
Polisi hii leo wamefanya wawezalo kuzuia uharibifu. Hata hivyo, macho yanazidi kuwa kwao, kwani maandamano haya yanatarajiwa kuendelea hapo kesho na siku ya Ijumaa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Sheila Chelangat, kwingineko ni kwamba maaskofu wa kanisa Katoliki wametoa wito kwa Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukumbatia mazungumzo na kurejesha mazungumzo ya pande mbili, hata baada ya mazungumzo hayo kugonga mwamba kufuatia tofauti zilizozuka baina ya Azimio na Kenya Kwanza. Maaskofu hao wanasema kwamba wamejaribu kuwafikia Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kwa mazungumzo, ila juhudi zao zimegonga mwamba, huku kukiwa na maandamano ya kuishinikiza serikali kushusha gharama ya maisha. Mike Kagongo na taarifa kamili.
Wakiwahutubia wanahabari jijini Nairobi mapema hii leo, maaskofu hao wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini KCCB, Askofu Martin Kivuva, wamesema wako tayari kuwashirikisha viongozi hao wawili ili kupata suluhu la pamoja ambalo litakomesha maandamano hayo.
To restore trust and address the concerns of the people, it is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans.
We want to appeal for non-violence at all costs and return to dialogue. We are aware this day on the 19th of July 2023, many people have been called to the streets.
Kufuatia tangazo la upinzani kufanikisha maandamano katika kipindi cha siku tatu mfululizo, maaskofu hao wamemwomba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutafuta mbinu mbadala ambazo hazitaiteka nchi nzima mateka na kujiingiza kwenye vurugu na uharibifu.
The high cost of living has created a burden on individuals and families, making it difficult for them to meet their basic needs and maintain a decent standard of living.
Maaskofu hao wamebainisha kuwa huenda kukashuhudiwa hasara zaidi kutokana na maandamano hayo ya siku tatu, kwani yale ya hivi majuzi yalisababisha uharibifu wa mali, kiwewe na kupoteza maisha.
We have no any other country to go to. We have seen what happens to our neighbors when they have conflicts and wars and whatever. In order to avoid violence and respond to wrongdoing with love and forgiveness, righteousness is presumed.
Hata hivyo, wameitaka serikali kufutilia mbali sheria ya fedha ya mwaka 2023 kufuatia hali ngumu wa Kenya wanayopitia kiuchumi. Sasa wametoa wito wa kuanzishwa tena kwa mazungumzo hayo, safari hii yakiwahusisha viongozi wa makanisa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Naam, asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wengi wa maaskofu nchini hawana mafunzo yoyote ya kidini licha yao kuongoza Wakenya. Haya ni kulingana na muungano wa wanatheolojia ya Kikristo nchini wanaosema kuwa mkasa wa Shakahola ulitokea kutokana na tatizo hili. Anajiri huku idadi ya miili iliyofukuliwa katika mkasa wa Shakahola sasa ikifikia miili 425 baada ya miili 6 zaidi kufukuliwa leo.
Theological education.
Wakiwa mbele ya kamati maalum ya Seneti, viongozi wa muungano wa wanatheolojia ya Kikristo nchini wamesema kuwa ukosefu wa mafunzo ya kutosha kati ya viongozi wa kidini ulichangia pakubwa mkasa wa Shakahola kutokea.
The rise of freelance preachers with no hierarchy or order, run by individuals, punctuated by fiery sermons, money-making miracles, is to blame in the chaotic faith sector. So the horror of Shakahola is but an outcome of rogue pastors who fleece desperate believers seeking meaning to a sorrowful life.
Kulingana na muungano huo, serikali inapaswa kuweka mikakati ifaayo ya kudhibiti makanisa na hata adhabu kali kwa viongozi ambao wanapatikana wanakiuka sheria.
This has been a pattern that when you have such rogue preachers whose membership is not known to the association, it's hard to reach out and administer discipline of some sort, or even certify them in the first place. And hence why we are asking for a proposition, to you, to the government, for adoption of CBTE that will allow us To be able to reach out to everyone who is claiming to be a pastor, wants to be a pastor, or wants to be a preacher.
Muungano huo vilevile ulielezea kamati hiyo baadhi ya changamoto inayoikumba udhibiti wa sekta ya kidini, ikiwemo mgawanyiko mkubwa katika uendeshaji wa madhehebu tofauti tofauti.
Churches that are accountable to no one. We have pastors that they start congregations, I mean churches, they are everything to themselves. They have no accountability mechanism. So, and I think the issue of regulation, the issue of accountability system will contribute.
Haya yanajiri huku idadi ya miili iliyofukuliwa katika mkasa wa Shakahola sasa ukifikia 425 baada ya miili 6 zaidi kufukuliwa hii leo. Zainab Mohamed, TV47.
Mwenzangu ambaye tayari ameshafika hapa studioni, mwanahabari wa masuala ya michezo au spoti anafahamika kama Ahmed Bahajj. Lakini usisahau kwamba taarifa ambazo zimetufikia kwa sasa katika chumba cha habari ni kwamba shule ambazo zilikuwa zimefungwa siku ya jana zimesemekana kufunguliwa. Kumbuka shule hizi zilikuwa ni shule za upili pamoja na shule za msingi, hasa maeneo ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha nimpishe mwenzangu mwanahabari wa michezo Ahmed Bahajj. Karibu sana studioni Ahmed.
Shukrani sana. Tumekuandalia kama walivyosema jana kwenye uzinduzi taarifa za aina ainati.
Naam. Aina ainati.
Ehe. Nasikia Mandonga amewasili nchini mtukazi.
Bila shaka, na huenda labda kukashuhudiwa na kivumbi katika michuano hiyo.
Jumamosi Kazi itazua kazi kuliko kazi yenyewe.
Kuliko kazi yenyewe.
Tukutane kwenye michezo. Kwa furaha na bashasha, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, hebu tujitose viwanjani kwenye taarifa za michezo. Mimi ni Ahmed Bahajj. Bondia machachari kutoka Tanzania Karim Tukazi Mandonga amewasili jijini Nairobi hii leo kwa pambano kati yake na Dennis Wanyonyi Jumamosi hii. Wawili hao watapanda ulingoni pale Sarit katika pambano la marudiano la raundi 8 uzani wa light heavy. Mandonga amerusha vijembe vya maneno kwa Wanyonyi akisema wembe ni ule ule wa Januari.
Betika inakula hewa kweli kweli.
Unatuharibia kazi unajua.
Yes, ndio. Sawa, mimi napiga usijali. Mtu kazi.
Mandonga mtu kazi, karibu sana Kenya bwana. Sasa naomba
Toka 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 toka.
Betika inakula hewa kweli kweli.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza amenijalia nimefika Kenya salama na nimekuja niko vizuri na najisikia raha Kenya kama nyumbani sasa, kwa sababu pia Tanzania naweza kusema kwa mama, Kenya kwa baba. Yeah.
Namna hii sio mara ya kwanza unarejea tena hapa nchini Kenya, pigano la pili dhidi ya Wanyonyi. Maandalizi yako yamekuwaje na unajihisi vipi, hali ya utimamu wa mwili kuelekea pambano la siku ya Jumamosi?
Mimi niko vizuri, tumejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri. Kawaida wanasema siku zote, yani ukisema tunaandaa vita basi ujue na wewe ujipange na timu yako. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko safi, na huyu Wanyonyi lazima tumpige tu kivyovyote vile, anataka anapigwa, atake anapigwa, kwa sababu tumeletea slogan mpya. Mara kwanza tumeletea sugunyo, sasa hivi tumeletea kuna ngumi imetoka Urusi inaitwa Kingugi, kitu kinachosimika huwa akirudi nyuma kinakwenda mbele tu.
Ana mbwembwe kweli huyu Mandonga na hatusubiri kwa hamu ya siku ya Jumamosi. Lakini wakati huo huo, kampuni ya kamari ya michezo ile Betika imetoa shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya ufadhili wa pambano hilo, huku Wanyonyi ambaye ni bondia kutoka hapa nchini Kenya akiapa kwamba atalipa kisasi katika pambano hilo la marudiano.
This is a big boxing fight. It's going to be the biggest boxing fight of the year. And Logistical planning is underway. Mandonga arrives tomorrow evening. We have a fight week schedule which are going to avail to the public via social media.
The event today was for us to issue the check showing our support to both the promoter and the fight itself. And it is important more so to us because we have made a commitment to diversify our involvement in sports. I mean, we've recently seen us sponsoring motorsports in the just concluded WRC. We do sponsor the Betika Rallycross Series. We've very heavily involved in football. We also sponsor other types of sports, that is.
Niko tayari kwa ile pigano la Sato pale Sarit Center tarehe 22, marudiano baina yangu na Mandonga. Tunashukuru sana so far vile tuko hapa hivi, tuko pamoja hata na promoter na tushaambiwa kila kitu iko sawa, so unakuwa na morali, unafanya ukijua kuna kitu, unajua hii ni kazi, unajua kazi bila malipo si kazi tena, na utamu wa kazi ni pesa.
They can expect tight security even as they come in. Perfect sitting arrangement, just ensuring that everybody is comfortable, that everybody from where they're seated is able to see the ring and the ongoing matches.
Wawili hao wamekamiana, utadhani mmoja kamwibia mwingine figo. Tusubiri Jumamosi pale Sarit. Kwingineko, timu ya taifa ya raga ya kina dada Lionesses wameripoti kambini kujitayarisha kwa mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa kule Trinidad na Tobago. Kocha Sarah Otieno anatumai kwamba wachezaji wote watawasili mapema kutoka vilabu vyao ili kuimarisha safu ya ulinzi. Na Kenya wakati huo huo iko katika kundi moja na Canada, Australia pamoja na Fiji.
Watched how Canada is playing, and I've seen who won the, I mean, Canada finished first, then there was Australia, then Fiji. So if you look at Australia and Fiji and how Canada is playing, they are playing a fast game. So that is what I'm actually working on. So my session here is basically short, sharp, and sweet, so that we are able to get and to work and execute what it is that we need to do. Because if you look at how Canada is playing, they're throwing the ball very fast and they're running into the spaces. So on the other side, what I'm trying to work on also, I'm also trying to work on the defense pattern, whereby as time goes by, we'll be trying to work on the defense pattern. So basically, we're trying to be working on the pods.
Hali kadhalika, kaunti ya Meru itakuwa mwenyeji wa makala ya 10 ya michezo baina ya kaunti almaarufu Kikoska. Mashindano haya yatafanyika Agosti na tayari maandalizi yako hapo. Tunaambiwa kwa msimu huu kaunti za Baringo na Kwale zitashiriki kwa mara ya kwanza katika michezo hiyo, na huenda Isiolo na Garissa pia nao wakawa ndani. Peter Ogalo ni mwenyekiti wa mashindano hayo.
1 year, and Meru County, we are pleased that we shall be the people or the county to host Kikoska Games from 20th to 26th next month, August 2013. I take this early chance to welcome all the county staff that have registered to participate in these Kikoska Games. I know it is a game, the games that will actually make sure that all the staff, all the county staffs in or over 40 counties that will be in Meru to participate in various games. We are so glad that the Kisumu County, which actually has given us the mantle today, the governor for Meru, we are so happy that we have received, and we can assure the counties that Meru is happy.
KICOSCA helps us in bringing national cohesion and unity. When we all interact as staffs, regardless of where we come from, regardless of our religious affiliations, regardless of our political affiliations, we work as a team. We network, we interact, and we become one nation. So it is very, very important for us. Cultural exchange also is done through our KICOSCA games.
Mwisho wa taarifa za michezo, rafiki yangu Kirobi. Kuna bwana mmoja anaitwa Sharif Kibadala kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa.
Ule mstari wako wa jana katika uzinduzi ulisemaje bwana?
Aina ainati.
Aina ainati. Basi amekutungia shairi hapa.
Ametunga shairi.
Anasema mwambie kwa taarifa za aina ainati tuongeze na kaimati, tena sio za kamati bali ni za umati. Watu walifurahi bwana.
Yule bwana na mbwembwe kutoka Mombasa.
Kwa hivyo Wanyonyi Mandonga, unaonaje Jumamosi?
Wanyonyi kwa mara hii amejitolea na kwamba atahakikisha kwamba amempiga yule mchezaji kutoka Tanzania. Ni swala la kusubiri kuona iwapo game itabadilika kipindi hiki, lakini unajua hajakuja na ile mbwembwe ambayo ilikuwa imesambaa kote kwenye mitandao.
Sawa, basi hapo kesho mwendo wa saa 4 saa za Afrika Mashariki, hapa kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa na kile kipindi cha michezo mchaka mchaka, huenda tukampata bwana Karim Mandonga katika show. Kwa hivyo utaenjoy na zile mbwembwe zake. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na hizo ndo taarifa za michezo kwa siku ya leo kutoka viwanjani. Tunasema ni cheche tuna.